Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, siku ya mwisho ya kongamano la kutathmini utendakazi wa serikali ya Jubilee ilizingirwa na maswali ya usalama na ufisadi nchini. Serikali kupitia mawaziri Joseph Nkaissery pamoja na Rachel Omamo wakizungumza mengi kuhusu juhudi za kudumisha usalama na amani nchini na hata nje ya nchi kupitia mataifa jirani. Omamo aliendelea kusema kuwa majeshi ya Kenya yataendelea kusalia nchini Somalia kwani wanamgambo wa Al-Shabaab ni tishio kuu kwa taifa, huku waziri Nkaissery akikana kuwa wizara yake ndiyo fisadi zaidi kupitia maafisa wa kulinda usalama wa taifa. Badala yake, waziri Nkaissery anawalaumu wa Kenya kwa kusema kuwa wao ndio wafisadi. Mwanasheria mkuu Githu Muigai alikuwa mmoja wa wale ambao pia walihudhuria kikao cha leo.
This is the first time in the history of this country that no person of goodwill can doubt that there is substantial political goodwill in the leadership of the country in the fight against corruption.
That Al-Shabaab still presents a serious existential threat to Kenya, and therefore the Kenya Defense Forces will remain engaged in Somalia under AMISOM.
I know there is a perception that the Ministry of Interior is the most corrupt in the country. And in fact, they show my photo, my picture in front of the page, indicating that I am actually leading a very corrupt system. This is not the case. As regards the police, only 4% of police are corrupt. It is a society which is corrupt, because there is no time a policeman can come to your pocket and remove money from you. So it is actually you who is corrupting the police. So it is a society which is wrong. So I want to ask the society not to corrupt, not to compromise the police. Otherwise we will deal with you.
Mshukiwa mmoja kumradhi amekamatwa huku takriban pembe za ndovu 30 zikipatikana katika nyumba moja mtaa wa Githurai Kimbo katika kaunti ya Nairobi. Maafisa wa usalama wamedokeza kuwa zaidi ya ndovu 20 waliuawa ili kupata pembe hizo. Mwanahabari Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusu swala hili ambalo linazidi kuwa tatizo kote nchini.
Wakazi kutoka pande zote, kila mmoja akijaribu kupata taswira kamili ya yale yaliyokuwa yakijiri hapa eneo la Kimbo, Githurai mjini Nairobi. Lililoacha kinywa wazi ni pembe hizi 39 za ndovu katika nyumba hii. Uchunguzi wa maafisa wa polisi ukibaini na kufichua masuala kadhaa katika sakata hii ya mauaji ya ndovu na wanyamapori ambayo yanaendelea kuzamisha ndoto ya Kenya ya kuboresha ustawi na mbuga za wanyama nchini.
Raid an ambush and managed to recover at the said ivories. This follows some investigation that we'll be doing. It is connected, I think, to some criminal gangs, organized criminal gangs within the country and within the region.
Mshukiwa Thomas Muhoro Ngatia mwenye umri wa miaka 35 alikamatwa mapema asubuhi ya leo, huku duru zikieleza kuwa ni mmoja kati ya kundi ya wawindaji haramu nchini. Sio hayo tu, ratiba ya mazishi ya jamaa aliyodaiwa kuwa kiongozi wa uwindaji haramu Fredrick Muchina ambaye aliuawa mwaka uliopita pia ilipatikana.
Samuel Frederick Muchina, who passed on about some few months ago. I don't know what the connection this might be with this particular person, because from our records, the person was really involved in matters of poaching, and he was on our watch even as the incidents happened to him. We were investigating on such matters. So we think there is a connection.
Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wakuu barani Afrika na kimataifa wakitarajiwa kuchoma tani 120 za pembe hizi tarehe 30 mwezi Aprili, ikiwa ndio tani kubwa zaidi kuchomwa kwa mara moja. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, watu wawili walifariki na wengine kadhaa kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani baada ya basi kubingiria katika barabara kuu ya Mombasa karibu na lango la kampuni ya Standard Group hapo jana usiku.
Walioshuhudia kisa hicho wamedai kwamba dereva wa basi hilo la kampuni ya Indimanje linalobeba idadi ya watu 32 alikuwa akielekea eneo la Imara Daima, alijaribu kukwepa basi jingine, ila kuna wale ambao wanaodai kwamba alihepa kumgonga mpita njia ndipo akabingiria. Majeruhi walikwama kwenye basi hilo na kwa muda kabla ya kunusuriwa na wafanyikazi kutoka huduma ya kwanza. Shughuli za usafiri zilitatizwa kwa muda kutokana na ajali hiyo ambayo ilipelekea msongamano mrefu wa magari.
Tulipofika hapa kuna uwezekano tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna mtu alikuwa mbele yake, ila yenye mimi niliona driver alishika emergency brake. Vile alishika emergency brake, hii basi ili overturn. Badala ya kuangalia side yenye ilikuwa inaenda, ikapinduka ikaangalia town. Immediately kile ambacho niliona tu ni ilikuwa imeshabingirika, imeangukia juu ya watu wengine, wengi walikuwa wameumia. Vile tulifika hapo tulipata wamama wawili walikuwa na mimba tayari walikuwa wameshaaga, lakini wale ambao walikuwa wamekatika miguu tulijaribu kuwaokoa, tukawatoa kwa gari, tukawaleta nje. Immediately polisi walikuwa wamefika, tukaendelea kusaidiana na wananchi.
Na vile vile mamlaka ya usalama barabarani NTSA ilishauriwa kwamba dereva ambaye alikuwa akiliendesha basi hilo alikuwa ameathiriwa na kilevya. Kwingineko, shughuli ya kuwasajili makurutu katika kikosi cha polisi inatarajiwa kuanza mapema mwezi ujao katika vituo 331. Ni usajili ambao tume ya huduma kwa polisi inaonekana kukazia macho zaidi, ikizingatiwa matatizo ambayo yamekuwepo katika usajili wa polisi siku za nyuma, ikiwemo ufisadi kati ya maafisa wa polisi na makurutu. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi amesema kuwa hakuna atakayeruhusiwa katika vituo hivyo bila idhini ya inspekta mkuu wa polisi ambaye ametwikwa jukumu la usajili huo. Na tume hiyo pia inapania kuwasajili makurutu 10,000.
The National Police Service Commission has officially delegated to the Inspector General the recruitment of the 2016 police constables. Ladies and gentlemen, the urgency to undertake the process cannot be overemphasized, as we are all very well aware of the important role that the security organs and especially the National Police Service plays in the security of our country. The successful passing out of these officers that are going to be recruited will, in no doubt, bring our ratio of police to the public closer to internationally recognized standards.
Hakuna haja ya watu kuuza mashamba ama kuuza ng'ombe ili kufikiria kwamba anaweza kuinfluence wao kusajiliwa kama kurutu, na yoyote atakayepatikaniwa ana njama kama hizo, hatua za kisheria zitamfuata, nacho ni kifungo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Kumbuka saa 1 kamili kwa taarifa zaidi za KTN leo, lakini kupitia KTN News narudi na taarifa za leo nyanjani nikiwa na wenzangu hapa studio ambao pia tutaangazia zaidi baadhi ya taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia. Jina langu ni Ali Manzu, hadi wakati huo, kwa heri.